Wanadondoka, watu wangu wanaangamia. Mwanangu uko wapi? Uko kwenye mahusiano, unaniacha mimi niliyekuita nikakufia msalabani.
Like you.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. You remain at the same. There is no one like you.
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
In every situation.
Hallelujah, Hosanna.
'Cause you remain the same, oh God.
You remain at the same. There is no one like you.
Hey,
Okorobịa dị mma.
Hallelujah. Hallelujah. Sidonga na ziwelale. Ziwelale. Sidonga na ziwelale. Sidonga na ziwelale. Azidonga, zidonga. Azidonga, zidonga. Azidonga, zidonga. Azidonga, zidonga. Sidonga na ziwelale.
Hujakaa, hebu waombee hao watu, waombee watu walio karibu na walio mbali ambao wana maumivu moyoni, ama kuna wengine uliwasababishia wewe, tuombee. Baba, katika jina la Yesu tunawaombea watu ambao tuliwahi kuwasababishia maumivu. Tunaomba kwa ajili ya watu ambao wametusababishia sisi maumivu. Yuko mzazi alimtamkia mtoto neno baya na amekuwa akilirudia rudia. Mtoto huyo amekaa katika hali ya unyonge na kuathirika kisaikolojia kwa sababu ya neno la huyo mzazi. Tunalifuta lile neno kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta neno la boyfriend yule, tunafuta neno la girlfriend yule, tunafuta neno la ndugu yule, tunafuta maneno yao mabaya kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kazi ya shetani inayofanya kinyume nasi, tunaiharibu kwa jina la Yesu na kwa maarifa yaliyo ndani ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Tabasamu. Kanisa letu ni la tabasamu. Nani kasema ukae? Bwana Yesu asifiwe. Tabasamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, hosana, ame. Wakati tunacheza tumetabasamu. Haleluya,
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah.
hosana,
Oh, hallelujah, Hosanna.
tabasamu.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya, hosana, hosana, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good all the time and that is what. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako alivyopendeza. Mwangalie basi machoni. Haleluya. Umeona alivyotabasamu? Bwana Yesu asifiwe. Siku chache utamuona kwenye runinga. Bwana Yesu asifiwe. Siku chache tutakuwa mbali sana. Bwana apewe sifa. We are serving a living God. Bwana Yesu asifiwe. We are serving a living mighty God. Haleluya. Tukae. Kuhusu mikono na ni baraka gani zinaweza zikazuiwa kuhusu mikono. Leo Jumapili tunajifunza kuhusu maarifa na tunaombea tumbo na mikono. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna vitu vikiwa vimefungwa kwenye maisha yako, hautakaa usogee, utaendelea kuwa unalaumu wale waliokukwamisha, utalaumu wale waliokuahidi, utalaumu watu wakati vilivyokukwamisha ni vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ya leo ni maarifa dhidi ya hila za adui. Maarifa dhidi ya hila za adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye una Biblia, itoe Biblia yako na notebook yako, maana unakwenda kuomba kutokana na maarifa ambayo unayaandika na unayoyakumbuka hapa leo. Na kwa sababu ya kuomba kwako ndio sababu ya kushinda kwako. Maarifa dhidi ya hila za adui. Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
Hosea 4 mstari wa 6 nayo inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hasemi watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya nguvu za shetani. Hasemi watu wangu wanaangamizwa na majirani zao. Anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu they lack knowledge. They know not or they know little. Watu wangu wanajua kidogo ama hawajui kabisa. Sasa kwa sababu ya kutokujua, kuna wengine wamejua na wameamini inawezekana, wamefanikiwa kuangamiza watu wangu. Ila wale waliofanikiwa kujua sio wa kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Filipo alikuwa kwenye mkutano wa Injili, pamewaka moto, yuko karibu na mitume wengine na vitu vinatokea. Ghafla Mungu akaleta neno la maarifa ndani, akamwambia ondoka hapo ulipo, nenda njia fulani.
Akaondoka kwenye mkutano akaelekea njia nyingine. Alipofika kwenye ile njia akaona gari la Mkushi. Biblia inasema gari la Mwafrika. Mungu akamwambia shikamana na lile gari, yani go close to it, yani nenda kasimame karibu, na kwa sababu linatembea na wewe tembea nalo. Alafu unapokuwa unatembea karibu na ile gari kuna vitu utasikia. Akamsikia mtu amepanda kwenye gari. Hicho ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasoma kitabu. Akamuuliza, unayoyasoma yanakuelewa? Maana yake unaelewa unachokisoma? Yule towashi kwenye gari akasema, nitaelewaje kama hakuna wa kunielewesha? Huyo Mwafrika alikuwa ametoka kwenye hija, ametoka ibadani, lakini hajaelewa kilichoendelea ibadani, na ameondoka na kitabu alichonunua ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Filipo akaanza kumuelezea pale pale alipomkuta anasoma, na yule mtu akaelewa, akaokoka, akambatiza. Biblia inasema Filipo akatwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Akatwaliwa maana yake nini? Filipo akavanish. Sasa science ya kuvanish ni kwa sababu ya kile ambacho Filipo alikuwa anajua. Kuna vitu alikuwa anajua kichwani mwake kwamba my God can do everything, anything at any time. Mungu wangu anaweza kufanya chochote mahali popote, na kwa sababu anaweza chochote, nimeshamaliza kazi yangu hapa, atanirudisha mkutanoni. Biblia inasema Filipo akavanish. Leo tumekuwa tuna watu ambao anaweza kalala ndani ya neti vizuri, alafu anaamka yuko nje ya neti na neti iko vile vile. Anapiga simu anasema, mtumishi, nimelala neti iko pale pale na kitanda nimefunika vizuri, lakini kitu cha ajabu nimeamkia nje mtumishi, alafu neti iko vile vile. Aliyemfanya vile ana maarifa. Alikaa akastudy the past, akajua kwamba kuvanish inawezekana. Kwa hiyo ninaweza nikaingia kwenye chumba cha dada fulani, nikamtoa kwenye neti nimweke nje, simpigi. Nikishamtoa hivyo najua psychologically nimemdisturb. Kama alikuwa na mpango fulani mzuri hauendi tena. Kama alikuwa anawaza kupanga, sasa hizi kila kitu kimevurugika. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Anasema kwa kuwa mmeyakataa maarifa, mimi nami nitawakataa watoto wako. Lakini kingine anasema nitakukataa usiwe kuhani kwangu. Maana yake nini? Ukikataa maarifa, you can be ordinary. Utakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa kuhani wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijai kutokea. Haijawahi kutokea unaambiwa leo usitoke kabisa, na kila ukitoka unakosa amani. Ule sio unabii, ni neno linaitwa neno la maarifa. Linakuja linakwambia, mwanangu, leo usiende kwenye kituo chako cha siku zote. Ni neno la maarifa limekuja likuokoe na maangamizi, na ukatoka na unajua wewe kilichokupata. Bwana Yesu apewe sifa. Ulipotoka, kilipotokea kibaya, ukajuta, ukasema ningesikiliza ile sauti. Haukuwa unabii. Ukisikia sauti ya namna hiyo, linaitwa neno la maarifa. Watakatifu wengi wameingia kwenye matatizo kwa sababu wamelipuza neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna interview unaenda unajua kabisa unashinda, na kuna interview unaenda ndani unaambiwa hii ni hila. Amina. Hila inakuwaje? Hila ni kuact as if it is there while it is not there. Ni kama kipo kumbe hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na 11. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na 11. Msomaji wangu.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na 11. Nayo mstari wa 10 na 11 nayo inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema vaeni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Amesema tuvae silaha, sio tuzipinge nguvu. Amesema vaa silaha uzipinge hila, maana nguvu haukuwekwa upingane na nguvu, uliwekwa upingane na hila. Hila zimekuja ili uone shetani ana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hila zinakufanya uone vita yako ni ngumu kuishinda na unahitaji uwe perfect kama malaika ndio ushinde vita. Ukweli hauko hivyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Vita ya kiroho hatuishindi kwa perfection. Vita ya kiroho tunaishinda kwa maarifa, kwa sababu kuna vitu umeshavijua, kuna namna unaepuka. Mitume wa Yesu walipoanza huduma, kanisa la kwanza kulipanda, ama kanisa la kwanza katika makanisa saba linaitwa kanisa la Efeso. Walipopanda kanisa la Efeso, walikuwa wote pamoja wakiombeana, hawasalitiani, wanasaidiana. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani akajua namna pekee ya kushindana nao ni kwa kupitia nguvu za giza. Sasa mitume wamelistabilize kanisa, wanaondoka. Mitume wanapoondoka, wanaacha Wakristo mahali pale. Wale Wakristo wanashindana na principalities, rulers of darkness. Wanaposhindana na nguvu za giza, anawaambia kuweni hodari, nguvu hizi haziwezi kuwashinda, maana nyinyi mmewekwa juu ya nguvu zote, isipokuwa nyinyi mnashindwa kwa maarifa. Kwa hiyo nyinyi kaeni, vaeni silaha ili mpigane na hila, sio nguvu. Na Biblia inasema vaeni diria haki kifuani, maana yake anawekea element zote za kushinda vita zipo mwilini mwenu, lakini the more unapozidi kupungua kujua, ndivyo zile silaha zinapoondoka. Kwa hiyo siku ukiona umeshambuliwa kifuani, ni kwa sababu diria haki haipo. Ukiona chetezo kimeondoka kichwani, chetezo ni nini? Kuna kipindi cha nyuma askari walikuwa wanavaa kofia ya chuma, kama ndio anaanza jeshi, anavaa chuma huku chuma katikati inakuwa ina kama ya jogoo. Kwa hiyo ukimpiga panga kichwani inadunda pale, na unapozidi kupanda cheo unazidi kuwa na ile ya namna ile ile, lakini ya dhahabu ama ya shaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho anasema ili kichwa kiwe covered lazima uwe na chetezo. Maana yake kama hautajua jinsi gani ya kukitunza, mimi nilishakupa na uko covered. As long as mitume wanaondoka, you people are covered. Lakini mitume wanapoondoka, nyinyi mnaweza mkapoteza kwa kutokujua. Sasa mkipoteza, msitishwe na nguvu, tishweni na hila, kwa sababu hamna maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watakatifu ikifika usiku wanaanza kujuta. Hamna kitu chochote ila tu anajuta. Ikifika tu usiku. Na ikifika usiku anakuwa karibu sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo anaimba nyimbo ya kuabudu. Sababu ni nini? Kwa nini uanze kuimba nyimbo za kuabudu usiku? Ni kwa sababu unajua usiku upo karibu sana na kaburi. Hapana, sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ikishafika usiku kuna watakatifu wanakosa amani, watu wa Mungu wanakosa ile. Bwana Yesu asifiwe. Wanaogopa nguvu. Shetani anatamani sana ukaogope nguvu wakati yeye anatumia hila. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani sana ukajue kama victory yake ipo katika nguvu, kumbe victory yake ipo katika hila. Mungu hawezi akakuweka sehemu ushindane nguvu na kitu ambacho anajua kimekushinda. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wengi sana wamemagnify nguvu ya shetani wakati hawakuwepo katika position ya kupigana na nguvu, wameweka katika position ya kupigana na hila. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa kila akivamiwa na nguvu za giza haombi, anatamka maneno, anasema kama nyinyi ni kweli wanaume na kama kweli mna nguvu, njoeni mchana, msije nimelala. Kitendo cha kwamba wanakuja umelala ama unakaribia kusinzia ni kwa sababu una nguvu, wanatumia hila. Bwana Yesu apewe sifa. Kitendo kwamba wanachota unyayo ni kwa sababu kuna kitu wamejua kwenye unyayo wako. Anasema kila utakapokanyaga, as far as you can see you own the place. Wewe unamiliki mpaka pale unapopaona. Kwa hiyo nikishika nyayo yako, kwa utakapozidi kuona, mimi nitazidi kumiliki. Swala pale sio wao kuwa na nguvu, swala ni wao kuwa na maarifa. Unapokuwa na maarifa, potential yako haiwezi ikatumiwa na mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na siku tatu huko mbeleni za kuombea vipawa vya watu viwarudie. Utasikia kuna makanisa fulani yanafungwa. Sababu inatoka wapi? Kwa nini? Kuna uhusiano gani kati ya wewe kurudiwa na kipawa na kanisa kufungwa? Kumbe potential iliyo ndani yako inaweza ikatumika kusimamisha huduma ya mtu mwingine mwovu, kusimamisha duka la mtu mwingine mwovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una kipawa kikubwa hivyo, kwa nini usisimamishe huduma yako? Kwa nini usisimamishe duka lako? Ni kwa sababu ya maarifa. Waovu wanatumia muda mwingi sana kutafuta knowledge, kwa sababu wanajua kitu cha pekee kinachofanya potential yako itumiwe na wao ni mdomo wako ambao una authority ya mwisho. Mungu anaongea, anasema nimewafanya nyinyi miungu.
Ila ili mjulikane kuwa nyinyi ni miungu wadogo, kuna siku mtakufa. Alafu anatoa reference, anasema mtakufa kama mmoja ya wakuu. Ina maana the role models you ever saw wamepita. Hivyo nitakuja siku nitakufanya kuwa role model, but you must know you will pass. Bwana Yesu asifiwe. Pole sana, naona vumbi limepanda, tunaweka tiles. Haleluya. Taangalia hapo chini patakuwa kama kioo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waraka wa kwanza wa Petro.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 nayo inasema, bali ninyi ni uzao mteule,
Bali nyinyi ni uzao mteule, chosen generation.
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Kitu cha kwanza amesema chosen generation. Cha pili nini?
Cha pili, ukuhani wa kifalme.
Ukuhani wa kifalme. Ukiwa ni kuhani wa Mungu ukakataa maarifa, Mungu anakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukiwa ni kuhani, ukiwa umechaguliwa kuwa kuhani mkuu wa familia, Mungu amekuweka juu ya familia, uiwakilishe familia, alafu kuna siku alishaleta maarifa ukayakataa, akaleta tena ukayakataa, akaleta mara ya tatu ukayapinga. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, Mungu anakuacha, anasema basi nitaenda kwa kuhani mwingine ambaye atayaalika maarifa, maana ili nipenye kwenye ukoo, I need someone who knows. Ajue anatumiwa na Mungu gani. Musa analia usiku kucha, lakini maarifa ya kuvuka yalikuwa kwenye mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakushusha malaika wala hakushusha kitu kipya. Ilipokucha, Biblia inasema Mungu akamwambia, what do you have in your hand? Una nini mkononi mwako? Kwa kujua kwamba kwenye mkono wake ana fimbo, alipojua kwamba ana fimbo, Mungu akamwambia hit the water. Alipopiga yale maji pakagawanyika. Kuna siku ulikujaga kinyume na jeshi, alafu akaja mwanajeshi mmoja ukakimbia kwa sababu ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nashambulia, napiga majeshi ya shetani, ninayaangusha, alafu dirishani paka akafanya wow, ukaacha kuomba. Wewe sio wa kwanza, ilianza kwenye jeshi la Israeli. Jeshi la Israeli lilijipanga kwa vita na lilikuwa tayari kupigana. Walipomtoa Goliati peke yake, jeshi la Israeli lilikuwa linatukanwa siku 40 mfululizo. Anatokeza mbele, anatukana. Biblia inasema akawa anatoa maneno machafu, alafu anawaambia akitoka mtu huko mmoja akipigana na mimi mnatutawala. Kuna siku unaingia kwenye commitment ya kufunga, unasema nitafunga, alafu ile asubuhi yanakuja mawazo machafu kichwani. Ukitoka kwenye yale mawazo unakwenda kuoga, unasema kwa mawazo haya. Kwa hivi nilivyowaza mimi nishasikiaga katika ulimwengu wa roho, ukishawaza hivi ni kama umefanya. Kwa hiyo bora niache tu. Ukaacha kufunga, umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba shetani ameleta mawazo machafu vile ni kwa sababu funga yako toka ulipotia nia imetingisha msingi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Into captivity much. Wamekuwa mateka kwa muda mrefu, wanajua vitu vingi, wanajua kabisa. Moja ya silaha kubwa sana anayotumia mzimu ni hasira yako, sio ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya silaha anazotumia roho ya asili ambayo inakufunga usipate pesa, usipate mwenza, hata ukipata mwenza msizae, mkipata uzao msipate furaha. Moja ya silaha anazotumia hazitoki kuzimu, ni moja ya vitu vya asili vilivyo kwako, anavi-amplify. Haujai kujiona una hasira mpaka unatetemeka na ngumi hujui. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuuzi hata kushika kitu unashindwa, kujieleza unashindwa, unasema yaani natamani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni silaha, hiyo ni hila. Hiyo ni hila imetumika na shetani kwa sababu wewe una hasira na Biblia imesema tuwe na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeruhusu kuwa na hasira na imesema tuwe na hasira, lakini imesema tusitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu amesema tuwe na hasira tusitende dhambi? Kwa sababu anajua ndani ya mwanadamu nimemuumba na hasira. Nilikuwa napitia Biblia, Mungu akanifundisha kitu. Anasema Israeli iliponikosea nikaamsha roho za Waarabu.
Kwa sababu gani? Israeli imekaa comfortable, sasa imeanza kujiona kama inaweza kuabudu Mungu yoyote. Kwa hiyo Mungu akamsha hasira ya Mwarabu. Kwa hiyo wanakuja kupigana, Israeli inarudi kumuomba Mungu. Kuna adui yako ameamshwa kwa sababu Mungu anajua ukikaa kwenye comfort zone unamsahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna adui yako kazini hatatolewa, hata tungeomba maombi ya kufunga, tunasema tumfunge yule dada, naye ana watoto na yeye ana mume, na kuna kanisa anaendaga kusali. Shida yake ni ule mdomo wake tu, na shida yako wewe ni hiyo hasira yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kama hatutakuwa na maarifa ya kujua kwamba Mungu anatuweka kwenye uncomfort zone ili tukue, tutaendelea kuomba watu kufa. I do not kill people personally, I kill the spirits in those people. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa najiandaa na ibada na nikaona spirit kubwa sana iko juu ya ile anga, inazuia ibada, inaniambia usiwaambie watu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nije hapa, tumejiandaa na wewe umetoka mbali, nifundishe. Sijui sasa nifundishe nini. Kwa hiyo kwa sababu ya kufunuliwa vile, nikakaa somewhere, niliomba mpaka nikaiona inakatwa katwa inaanguka chini. Na hiyo ibada ilikuwa beyond powerful. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona ibada ina uzito sana kutoka nyumbani, pambana mtu wa Mungu kuja hata mchaka mchaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaenda kwenye biashara, unagombana na bodaboda, mnagombana na Uber, mnagombana na Bolt, mnagombana na kila mtu njiani, unapata wakati mgumu sana. Do not give up on that opportunity. That is a stepping stone ya wewe kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Usikate tamaa unapoona ugumu, ni kwa sababu adui ameona unakwenda kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukawe na maarifa ili akufunulie usipige yoe. Kimsingi nilichokiona juu ya anga ni kikubwa kama kutoka pale mpaka pale, na ni spirit ya kike iko juu ya anga inasema usifanye ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu akikufunulia utaprefer uende hata kwa mganga kwa sababu hujui. Ila kuna vitu ukishaanza kujua, kuna uelewa ukitanuka ndani yako, Mungu anafungua macho yako, anakwambia huyu ndo aliyo kinyume na wewe, kwa sababu ameshaamini capacity iliyo ndani yako haitakunja roho, itaanza kuomba kinyume na ile spirit. Lakini mpaka leo haujamjua adui yako, unaendelea kupapasa kwa sababu hajaamini bado capacity yako ya kubeba hicho kitu na kuendelea kutabasamu wakati wa maombi unashambulia. Ile ibada ningekuja hapa ningewaambia watu wa Mungu, kuna mtu amekaa angani. Wote huko kanisani watu wangelia. Na tungeondoka ile ibada tumeinama. Kumbe ni spirit yenye nguvu, afu tunaishinda kwa maarifa. Tulipoomba ikaangushwa. Ile ni hila ya kuonyesha kwamba hichi kitu ni kikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. But Satan is not as powerful as you think. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Mungu wetu sio katili. Mungu hawezi akakuweka kwenye vita ambayo anajua utashindwa. Anasema liwapo jaribu nita make the exact door. Hautapungua, hautazidi. Pale pale unapotoshea utatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa ukubwa ule ule wa huo mlango ndio ukubwa wa jaribu lako. Lakini kuna watakatifu mlango umeelekea huku, wao wanapapasa huku, wanasema Mungu umeniacha, Mungu umeniacha. Anakwambia my son, turn around, I just need your worship. Utakapo worship I will make a door. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla unashangaa kumbe jaribu lako ni kudharauliwa, ni kushushwa na watu. Unapoingia katika worship, simu inaita baada ya worship, wanakwambia njoo ile tena ni ya kwako. Unainuka, ile dharau haina maana kama uko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukidharauliwa na mtu ambaye umemzidi kila kitu, haikusumbui. Vitabu na bado usivuke, maana vitabu vinakuletea kweli knowledge, lakini you need divine knowledge from heaven. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji divine knowledge. Unapotoka kwenye somo hili siku ya leo, nenda kamwambie Yesu, ninahitaji maarifa, neno la maarifa linalotoka mbinguni, sio kupitia mtumishi. Ninaomba hapa hapa nilipokaa ukaniambie, utasikia mwanangu, hichi unachopita kilianzaga kwa mama. Kuna mtu namuombea, mama yake anasumbuliwa na mume, baba yake na yeye anasumbuliwa na mume, na bibi yao anasumbuliwa na babu yao. Kwa namna ile ile hawaachiki, lakini wanasumbuliwa tu, wanasumbuliwa, wanasumbuliwa, na nafika hatua mpaka wanataka kuuana.
Mzazi anamtisha mzazi mwenzake nitakuua, na huyo binti anamtisha mume wake nitakuua, na bibi alikuwa anamtisha babu hivyo hivyo. Ukiona trend iko hivyo hivyo, ukishindana nayo kimwili unapoteza muda. Mungu anataka upate spiritual knowledge. Spiritual knowledge ikoje? Inafika hatua unaweza ukajua tu kabisa ugonjwa wa mwanangu sio ugonjwa, ni vile ambavyo nilikuwa naumwaga mimi. Tumbo langu linapouma sasa hizi sio tumbo la kawaida, ni kwa sababu nimekaribia kupata pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoanza kuwa na knowledge ndogo hivyo, kidogo kidogo unaanza kuvuka kwa jina la Yesu. Nasema unavuka kwa kile unachokijua. For as much as you know, you are free. Kwa kadiri ya unavyozidi kujua, unazidi kuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa.
Waefeso 6 mstari wa 8 na 9, nayo inasema, mkijua kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, awe ni mtumwa au ni mtu huru. Nanyi mabwana
Bwana Yesu asifiwe.
watendeeni wao yayo hayo.
Amina. Hapo hapo anasema kila neno jema mnalofanya mtalipwa kwa hilo, muwe watumwa muwe huru. Kuna mambo mema mengi sana umeyafanya bado hujapata malipo yake, lakini kila siku katika wema wako yametokea mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini watu watende mema alafu yawarudie mabaya? Ni kwa sababu mema aliyotenda, ujira ukija anapokea mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kibali chako kiwe kwako kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kiko ni cha kwako kije kwako kwa jina la Yesu. Nenda katafute maarifa ya Mungu. Tafuta sehemu ambayo una udhaifu na hiyo sehemu, alafu tafuta maarifa mengi kuhusu hiyo sehemu. Amina. Kama una udhaifu kwenye pombe, upo hapa na ni mlevi, friji lako lina savana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye ibada hii, ni sehemu sahihi sana ya kuachia pombe. Ila kama kuna ulevi kwenu, nenda kapime. Walevi ni wengi, kwa nini ndugu zako wewe wakilewa wanaacha kazi? Bwana Yesu asifiwe. Hamjai kuona hizo familia kwamba kuna walevi wengi, na wewe unajua ndugu yako anywagi pombe peke yake, anakunywa na watu wale wengine anakunywa nao wapo kazini. Kwa nini yeye anakunywa anaacha mpaka kazi? Ukishaanza kutafuta Mungu hakuachi bila maarifa. Anasema kwa kuwa umekataa maarifa, mimi nitakukataa wewe na watoto. Maana anajua genealogy yako ya kukataa maarifa itamsumbua mpaka kwa watoto. Kwa hiyo atakuwa analazimisha maarifa kwa watoto, anakataa, wakati wako makuhani wengine wanaotaka maarifa. Ili Mungu akutumie, make yourself flexible kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Very soon utaanza kuota ndoto na utakuwa na haja ya kumtumia message. Zitakuja ndoto very clear. Unajua kabisa hapa Mungu alikuwa ananisemesha hichi. Kabla tujajenga hili kanisa mpaka hivi nilivyofika, nililiona hivi hivi nilivyo leo. Nililiona kwenye maono na Mungu akanionyesha, akaniambia fanya 1 2 3 ili msikwame. Kabla ya kujua sikuwa na namna ya kuomba, lakini baada ya maombi, baada ya kuona, Kristo akaniambia you have to pray, omba namna hii na hii. Nikasema katika 40 nitachomeka hayo maombi, na tunavuka kwa jina la Yesu. Nasema tumevuka kwa jina la Yesu. Nenda kamwambie Kristo Yesu, nionyeshe na nisumbue mpaka nikifanyie kazi. Nebukadneza aliota ndoto akaisahau, lakini ndani yake Mungu hakuiacha spirit yake iwe na amani. Akawa anamwambia kabisa, Nebukadneza, you are in trouble. Ndoto uliyoota umeisahau, lakini ina tick na muda utaona. Nebukadneza akaita waonaji, waganga, waaguzi, wachawi, wapiga ramli, akawaambia nimeota ndoto. Wote wakavimbisha vifua, wakaambia Isaya nitaje, na atakaye nitafsiria nitamweka kuwa mkuu. Wakamwambia mfalme nitaje. Akamwambia sasa kibaya ni kwamba nimeisahau. Wachawi walisemaje? Wachawi walimwambia mfalme, jambo hili halijawahi kutokea popote. Yaani mtu akukumbushe ndoto afu akutafsirie, haijawahi kutokea mtumishi, tunaomba utusaidie, utusamee. Akasema nitawachinja. Ni kwa sababu gani? Kuna ndoto umeziota mtakatifu wa Mungu, ziko ndani ya time frame fupi sana, zinatakiwa zifanyiwe kazi haraka sana. Ndio maana mtumishi akwambia rudi nyumbani ukanitumie kwenye message, unasema mtumishi kani no.
Nilitamani pale pale tulipokaa kwenye kiti tuongee. Kuna mtu nilibidi nimjibu message saa 5:30 wakati sio muda wangu wa kuwa macho. Mungu ananiambia you have to answer the person today, kwa sababu anatakiwa aanze kuingia kwenye maombi sasa hivi. Anachotakiwa kukiombea it cannot wait for long. Kama nimekiweka ndani ya wiki na wewe mtumishi ukikijibu ndani ya siku 3, umempunguzia mwenzako siku za kuomba. You will be reliable. Mungu ananiambia meditate and answer the text. Jibu hiyo message saizi. Nimejibu, lakini wewe ni shahidi, upo hapa kama umeanza kuiombea. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alifika sehemu watu walipomaliza kuhubiri akasema nimenawa mikono, damu zao sidaiwi. Nikisha kujibu inabaki juu yako kuiombea. Anza kuombea maono yako kwa mzigo kwa jina la Yesu. Nasema wenye maono ni wengi sana, wenye makanisa ya watu 10,000 ni wengi sana kichwani, lakini ni wangapi wanaya accomplish? Ni wale wanaogeuza usiku kuwa mchana. Ni wale ambao wanakubali kujikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanza nilipotoka kulikuwa kuna mlima unaitwa Retreat, sehemu ambayo ni ngumu sana kwenda kukaa, lakini tulikuwa tunaenda kukaa, tunafunga, tunaomba sana. Na siku nikiwa nimefunga na kuomba nimechoka, akatokea yule nyani mkubwa yule ambaye nasikia anapiga makonzi, anachapa na fimbo. Kwa hiyo nikapima nguvu yangu na nguvu yake, nikajua hapa anahitaji vita ya kiroho. Nikamwambia nenda pita huko. Akaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita hautatamani, hautakuwa na haja ya kupigana. You will just tell it, go and fight my enemy. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku utapewa zawadi na mtu ambaye unajua kabisa this person is fake. Ndani ya sauti yake nasikia sauti ya nyoka. Utachukua ile zawadi yake utapeleka kwa nyoka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha tekniki ambayo naitumia. Najua kuna nyoka A na nyoka B. Huyu ananipa zawadi naichukua napeleka huko, lakini kwa tamaa ya vitu vizuri watakatifu wamejikuta wamevaa roho za mauti. Kwa sababu unapenda nguo nzuri, umejikuta umevaa roho ya mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo roho ivuke leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vyakula tulipewa na tukasema over my dead body, siwezi nikakiacha. Na kipenda. Biblia imesema hata tukila kitu cha kufisha hakitatudhuru. Na kula afu nitaenda kuomba. Ulipofika kwenye kuomba ukakuta prayer life imebadilika. When your prayer life is changed, everything is changed. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ina change kwa kupanda, umepanda. Ikiwa ina change kwa kushuka, umeshuka. Kumbe kuzimu ili hapa, akishakula tu tutahakikisha get back yake itakuwa miezi 6. Katika miezi 6 Mungu alikuwa anakutegemea utengeneze. Ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe 5 tukiwa tunaomba, mama yangu mzazi akaniambia siku ya birthday yako utapewa keki yenye sumu. Kuwa makini. Hiyo ni tarehe 5 mwezi wa kwanza, birthday yangu ni tarehe 23. Nataka kusema tarehe 32. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ilipofika tarehe yangu 32, tarehe 23. Ilipofika ile tarehe nikiwa nimeshasahau, nikaclick moyoni, nikaambiwa ile keki ndio hii hapa. Na aliyeileta ni mtu ambaye Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye ukienda ukawaambia watu kwamba fulani ameniletea keki ya hivi, wale watu wako likely kukutenga wewe, sio yule. Wengi wanao plot hivyo kwenye maisha yetu ni watu kwanza wana misingi na sisi wana misingi na tunawategemea. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaniambia hii keki sio tu kumpa mtu mwingine, go and throw it to the pit. Na yule mtu anang'ang'ania, ionje mtumishi, ionje ile hata kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaichukua kama ilivyo, nikaenda kuitupa. Kuna vitu kwenye maisha yetu vimeharibika kwa sababu ya chakula ulichopewa na the best friend. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka neno la maarifa likutoe kwa jina la Yesu. Pokea hilo neno la maarifa kwa jina la Yesu. Nasema tulishajifunza katika roho saba za Mungu kuna roho ya maarifa. Roho ya maarifa ikakushauri unapokaribia kwenye shimo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo watu katikati yetu ukiwaambia tushuhudie, umeshawahi kuota unadondoka kwenye shimo refu sana lisilo na mwisho ukaamka, atakwambia mimi hapa mtumishi. Sababu ni nini? We didn't have knowledge. Yes. Anointing. Anointing. Kuna mtu naona jicho linamfuata kila anapoenda. Nalipasua hilo jicho kwa moto. Nalipasua hilo jicho kwa moto. Nalipasua hilo jicho kwa moto. Kwa jina la Yesu, pasuka, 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 pasuka. Sheterebo korianda la basa. Rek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 e. Yes, fungua tu hiyo mikono.
Tumie. Mungu ameshindwa, kanisa limeshindwa, kanisa limeshindwa. Hizo shida kwenye ndoa zimeisha leo. Hiyo shida kwenye ndoa imeisha leo. Huyo pepo aliyokaa katikati yako na mume, aliyokaa katikati yako na mume, pale pale ulipo, nguvu za uponyaji zishuke juu ya baba yako sasa hivi. Yes, kuna baba. Kuna baba namuona, yupo baba. Mzazi wa kiume, mzazi wa kiume kama umeme. Mzazi wa kiume ametamka afe. Ninatamka na mimi ataishi kwa jina la Yesu Kristo. Umekuja kwenye ibada baba. Pigwa kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu ambao mmeshakuwa anointed, msikae kimya. Midomo yenu iwe inabubujika tu, unaita rama sakari andarabokoria rokoshanda rabasiki ya mandariasha rikatatatata reketetete. Kama umeme tunaweza kutumika wote madhabahu haya. Kama umeme, moto uje kwenye kiganja chako, na kiona kiganja chako kinabandikwa kwenye utosi wa mtu, huyo mtu anazibuka masikio, huyo mtu anazibuka masikio, huyo mtu anazibuka masikio, huyo mtu anazibuka. Utalelewa kwenye huduma hii miaka 7, miaka 10, utaondoka, utakwenda kutumika mataifa yote ya dunia. You only have 10 years in yadah. Ramande ya shanda. Naona kiganja cha mtu kinabandikwa kwa mtu mmoja, afu anaanguka watu zaidi ya 7 nyuma. Mungu ananiambia huu ndio upako niliomuumbia huyu dada. Huu ndio upako niliomuumbia huyu kaka. Anakuita Yesu, anataka akutumie. Yesu anataka akutumie. Haya, nguvu zije juu yako sasa. Nguvu zije juu yako sasa. Moto uje juu yako sasa. Kamata huo panga, kamata huo panga, kamata huo panga. Ile panga itakaposhuka hautaweza hata kusimama. Utajikuta umelala kwenye ardhi, utajikuta umelala chini. Kamata maiki mtumishi Mzee. Vijana wa kiume chachameni, vijana wa kiume chachameni. Usikubali kukaa chini, vijana wa kiume. Washa moto vijana wa kiume. Haya, vijana wa kiume, kaza moto, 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 moto. Rakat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 a. Moto kwenye pete, moto kwenye pete, moto kwenye pete, moto kwenye pete, moto kwenye pete. Nasema moto shuke kwenye pete, moto kwenye pete za ndoa, moto kwenye ndoa zote, ndoa zote zilizomo mahali hapa. Moto, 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 moto wa Yesu kwenye pete, moto wa Yesu kwenye pete. Ninaondoa kila kilicho kiovu. Hapa nyuma muombe. Hapa nyuma muombe. Ramasatarabagoria ramashatarabagoria narabasataraba. Ninawasha moto ndani yake, ninawasha moto ndani yake, ninawasha moto ndani yako, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto ndani yako. Haya, moto uanze kuwaka ndani, moto uanze kuwaka ndani, moto uanze kuwaka ndani. Moto, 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 moto. Fire! Fire! Moto, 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 moto. Wamemkamata, wamemweka kwenye kilinge, wamemfunga kichawi. Ninamwasha moto aliyekufunga. Makombora yaanze kupiga pale walipokufunga. Haya, makombora. Moto, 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 ya Yesu, kwenye matamko yao tunaita moto. Haya matamko ya makosa tunaita moto, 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 moto.
Kurudi. Yesu anasema, mwanangu, umekaa kimya, watu wangu wanadondoka, watu wangu wanaangamia. Mwanangu, uko wapi? Uko kwenye mahusiano, unaniacha mimi niliyekuita nikakufia msalabani. Fire!
Yesu anasema hivi, kuna wadada huko kwenye kanisa lako nimewapa sauti, lakini hawaniimbii mimi. Siku nitakapochukua sauti yangu, nitachukua na maisha. Sina muda wa kupoteza. Nimewapa sauti waniimbie, wanalaumiana wao kwa wao, wanatukanana, hawaniimbii mimi, wanaimbia nafsi zao. Wakiwa usingizini wanaimba, Lakini mchana hawataki kuniimbia. Nguvu za Roho Mtakatifu zije juu yao saa hizi. Dakika hii naona malaika ameshuka mahali hapa, na huyo malaika anamwakilisha Yesu mwenyewe. Anatembea sasa, ataanza kutembea kati ya mtu na mtu. Tembea, tembea katika huu kimya. Gusa, gusa watoto, gusa watoto. Kuna watoto watakuwa wanaona rohoni na wataanza kuelewa mambo ya rohoni, watakuwa wanawaambia mama zao. Wanaotakiwa kuimba, wanaotakiwa kumwimbia Mungu, waliokamatwa vipawa vya kumwimbia Mungu. Moto, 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 moto mara saba. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Kolezwa moto, kolezwa moto, kolezwa moto. Kuna mtu akiwa anaomba anahisi eti atachapwa fimbo. Kuna mtu akiwa anaomba nyumbani. Yesu, moto wa Yesu. Kuna mtu akiomba vitu vinatokea kweli, lakini anasemeshwa, anaambiwa utapigwa kibao. Acha, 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 acha. Moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye ardhi yote, moto wa Yesu kwenye ardhi yote, moto wa Yesu kwenye ardhi yote, wote walioanguka chini, wote waliosimama, moto wa Yesu kwenye ardhi, moto wa Yesu sasa. Yesu, naachilia moto wako ndani yake, naachilia moto wako ndani yake, naachilia moto wako ndani yake, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto watafute kiti, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Haya, moto wa Yesu kutoe, moto wa Yesu kutoe, moto wa Yesu kutoe. Umemtesa miaka mingi, umemtesa miaka mingi, uliyemtesa miaka kwa jina la Yesu. Yoyote aliyezuiliwa tumbo, nalisikia tumbo lina moto wa Yesu ingie humo ndani sasa, moto wa Yesu ingie humo ndani sasa, moto wa Yesu ingie humo ndani sasa, moto wa Yesu ingie. Toka, toka,
Kwa jina la Yesu. Moto upite.
toka kwa jina la Yesu Kristo, toka. Tumbo lake apokee huyu mtu huyu Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yesu, tulisema tutaombea mikono leo. Ukiwa umekaa moto, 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 achia sauti ya yule dada, achia sauti ya yule dada, achia sauti yake, achia sauti yake, achia sauti yake, achia sauti na matokeo, matokeo ya form 6, matokeo ya form 6, matokeo ya form 6 ulioshika, matokeo ulioshika, matokeo ulioshika, matokeo. Unataka nini kwake? Nini unataka kwake? Nini unataka kwake? Haya, chomoka, chomoka ndani, chomoka ndani kama umeme. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekaa kwenye kiti ambaye anasumbuliwa na nguvu ya giza, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka chini kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Umekuja kwenye sehemu ya Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda wapi? Usiende kwa ndugu zake, rudi kuzimu, rudi kuzimu, usiende kwa ndugu. Moto, moto, kanisa zima, kanisa zima, kanisa zima.
Jumatano nikaja kwenye ibada kama kawaida. Alhamisi, Ijumaa nikaenda kuchukua majibu. Nilivyofika kuchukua majibu, yule daktari alikuwa ananihudumia akawa hayupo. Nikaambiwa nikachukue majibu then nitarudi Jumamosi. Nikachukua majibu. Huwa nina tabia nikichukua majibu nakaa sehemu naanza kuyasoma kwanza kabla sijaenda kwa daktari. Kwa hiyo nilivyochukua yale majibu nikaanza kuyasoma. Sasa nikaangalia nikasema, mbona kama vile hamna kitu chochote. Nikaenda kufuata tena majibu ya ultrasound, nikasoma mpaka mwisho tena pale kwenye conclusion kila kitu naona nomo nomo, na kwenye conclusion kaandika kwamba hakuna shida yoyote. Kwa hiyo nikarudi nikasema au alipofika nikasema au basi inawezekana labda fikra zangu haya mambo ya kidaktari mimi sijui, ngoja niende kwa dokta. Basi nikatulia nikaingia kwa daktari, daktari akaanza kusoma pale mwenzie vitu alivyoviandika, alafu akaniuliza, kwani wewe hiyo hali ipo au haipo? Nikamwambia mimi sijisikii hiyo hali haipo tena. Kwa hiyo akaniambia basi mshukuru Mungu hauna shida yoyote. Kwa hiyo mimi ninamshukuru sana Mungu, namrudishia sifa na utukufu kwa hayo matendo yake makuu aliyonitendea.
Madhara maumivu ya kuponywa uvimbe. Amen.
Mtu mwingine. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya matendo yake makuu anayonitendea. Ilikuwa ni Jumatano ya juzi, nilikuwa natoka nyumbani. Mara kwanza nilikuwa huwa nina tabia kabla sijatoka nyumbani huwa nasali kabla sijaenda chuo. Siku ile nilisali sana. Usiku wake pia nilikuwa nimeamka na niliomba tofauti na namna ambavyo naomba siku zingine zote. Basi nilitoka nikawa naelekea chuo. Nilikuwa na sababu nyingi sana zilikuwa zinanisababisha nisiende, lakini nikasema nitaenda. Nilipofika njiani, wakati navuka barabara sikuona pikipiki. So nikiwa navuka, nilichokuta tu kimetokea ni kwamba nimekimbia, lakini mguu wangu mmoja ukawa umepitiwa na pikipiki. Basi nilisimama pembeni, nilikuwa kama vile yani sielewi kilichotokea, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu uhai wangu ulikuwa na thamani machoni pa Mungu. So napenda kumshukuru Mungu sana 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 kwa sababu aliniokoa na ile ajali. Niliumia kidogo ambayo ilikuwa tu ni some bruises, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu aliniokoa. Na pia namshukuru Mungu sana kwa sababu wiki hii haikuwa rahisi sana, kwa kuna changamoto nyingi, changamoto za ada na vitu vingine vingi, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu hata jana usiku nilipolala alinikumbusha, akaniambia, akanipa mstari unasema ijapokawia ingoje. Basi mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya yote ambayo ananitendea.
Alafu mwalimu alikuwa anataka atupe mtihani. Tukafanya, ilikuwa mathematics. Tukafanya, nashangaa doksa, nashangaa kuna mtu aliniita doksa, doksa umepata A 42 over 50. Nikamshangilia Mungu.